Linet.
Yes.
Au usituharibie jina mamangu jamani.
Yes.
Linet.
Yes.
Huu ni Alex gani unasema ameanza kubadilika?
Alex wangu.
Alex wako?
Yeah.
Oh, unanishtua. Alex wote ninavyowajua mimi ni watu wa ungwana.
Ai.
Alex akipenda huwa amependa.
We.
Sio watu wa kwenda huku na huku.
Yeah. Hey, hata huyu simuelewi.
Sio kama Brayo.
We.
Linet uko wapi mam?
Sasa niko Kajiado shule.
Kajiado shule eh?
Eh.
Uko pale college?
Eh, TTC.
Oh, TTC. Oh, mwalimu eh?
Eh.
Mwaka wangapi mam?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Nakutakia kila la heri mwanangu.
Eh, asante.
Usome vizuri, upite vizuri.
Asante.
Alafu uje utufunzie watoto wetu, si ndio?
Eh.
Na watu wa kutoka inaitwa nini ile tume ya kuajiri walimu TSC.
Yeah.
Na wao pia wakae standby, Linet anakuja, si ndio?
Yeah.
Kwa mpigo zaidi. Unataka kufunza somo gani mam?
Hisabati na business ya.
Ala, wewe ni mwalimu wa Kiswahili eh? Ah, no, hesabu eh?
Yeah.
Hesabu na biashara.
Yeah.
Ala, napenda sana. Na Kiswahili chako kizuri mam. Bas, mkakutana na Alex wapi ndugu yangu?
Asante. Kwa matanga ya babu yake.
Oh, matanga ya babu yake.
Yeah.
Sasa Alex alikuwa anaomboleza pale, wewe ukawa una offer a shoulder to lean on.
Yeah.
So yeye anaomboleza, alafu wewe ulikuwa umekwenda kwa matanga ya babu yake kama nani?
Ka jirani.
Ulikuwa jirani mwema tu eh?
Yeah.
Sasa pale katika kuomboleza omboleza, wewe nawe jirani mwema, mkaanzaanza vipi kuzungumza pale?
Eh, aliniona akanikujia tu, nilikuwa nimesimama kwa barabara.
Ndio.
Akaniambia amebambika na mimi.
Ala.
Yeah. Akaniambia nimpe namba, nikampea.
Ndio.
Akaniambia tutaongea. Ah, usiku akanipigia.
Ala.
Yeah, akaanza kunikatia.
Imeenda inaonekana ulimbamba sana hiyo siku. Kama kweli alikuwa matangani katika matanga ya babu yake anaomboleza, na akakuona na akakunotice na akakufuata na akakuongelesha na akakwambia umembamba. Kwani ulikuwa umekaa vipi hiyo siku?
Nikawa tu nimevaa decently.
Oh, decently tu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukambamba hivyo hivyo. Ulikuwa decently, ulikuwa umevaa vipi decently?
Nikawa nimevaa tu trouser. Yeah.
Ya cotton hii eh?
Eh.
Oh, sio hata jeans.
That's jeans.
Oh, cotton trouser yako umevaa vizuri na top
Ilikuwa color pink.
color pink pale.
Eh.
Ah, na nywele
Nilikuwa nimesonga.
umesonga mistari ya kwenda nyuma ile.
Ah, ah, knotless.
Umesonga?
Knotless. Knotless.
Ati yaitwaje hiyo?
Knotless.
Hiyo ndo gani jamani? Mungu anisaidie. Mko na style mingi mingi kweli kweli. So okay, anyway, akakuona, akakupenda, akakufuata, akakutongoza, akakwambia amekupenda, ukampatia namba usiku, akakuongelesha, akakukatia. Ulimkubali hiyo siku?
Yeah.
Hiyo siku pia wewe ukamkubali.
Eh.
Wewe pia ulikuwa umempenda eh?
Eh.
So wewe ulikuwa umempenda kabla akupende ama alikupenda kabla umpende?
Alinipenda kabla nimpende.
Ah. Ulikubali haraka mamangu. Okay, baada ya kukubali
Akaniambia kama naweza mtembelea.
ukamtembelea.
Mm.
Alikuwa anakaa peke yake?
Eh, na wazazi wake.
Au alikuwa anakaa na wazazi wake?
Eh, si mbali, ni mahali pa 200 tu.
So ulimtembelea manake si wewe ni jirani.
Eh, si hapo alikuwa kwa kina mamake, so kwao ni mahali pa 200.
So ulimtembelea oh, kwao nyumbani.
Eh,
200 unamaanisha bodaboda ama 200 ni matatu?
boda boda.
Bodaboda ukapanda 200 alikutumia?
Eh,
O, alituma mwenyewe. Alituma 200 kamili ama aliongeza?
alituma 500.
500. Watu wote wanaoitwa Alex ni waungwana. Hawezi kutuma 200 kamili, lazima atatuma 500. Ndivyo tunavyofikiria sisi. Yaani ni watu ambao tunafikiria mbele. Ehe, ukapanda bodaboda mpenzi wangu mpaka kwa Alex, si ndio?
Eh, eh,
300 iko mfukoni, si ndio?
eh,
Akakukaribisha kwao nyumbani eh?
eh,
Kwa babake na wazazi wake.
eh, mamake ndiye alikuwa.
Alikutambulisha namna gani kwa mamake mzazi?
Yangu.
Bas, na nimesema watu wanaitwa Alex ni watu ambao wanaangalia mbele. Akamwambia mamake mzazi, huyu ndiye bibi yangu.
Yeah.
Mamake kasemaje?
Akasema ni mzuri, ako na heshima.
Ehe. Ndiyo.
Yeah.
Mulikula pale kwa nyumba ya mama?
Yake.
Oh, mlikula kwa nyumba yake.
Yeah.
Baada ya kuongea na mama mzazi, akakushikilia mkono polepole, sako kwa bako, gumosi gupili, paka katika nyumba yake.
Yeah.
Iko kando pale, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa ni one bedroom ama ilikuwa tu ni ile bed sitter?
Ni one bedroom.
One bedroom house, mkaingia ndani. Mlipika kwa nyumba yake ama chakula kilipikwa kwa mama?
Kilipikwa kwa mama.
Kwa mama pale. Ilikuwa ni chakula gani mama?
Ugali samaki.
Ugali samaki. Ina maana mamake mzazi aliweka heshima kwa bibi ya Alex. Ilikuwa ni tilapia?
Hapana, hiyo ya kufurahiwa.
Ilikuwa fry.
Eh.
Tilapia.
Eh.
Ilikuwa ulipewa samaki full ama ulikatiwa nusu pale?
Ilikuwa full.
Ulipewa full.
Yeah.
Umkule mwenyewe, umgeuze upande wa pili, ukule ufurahie.
Eh.
Ukashiba mamangu. Ilikuwa na ugali?
Eh.
Na mboga?
Eh.
Mboga gani mam?
Ilikuwa nini, managu.
Managu, I love it, I love it, I love it. So pale mnakula katika nyumba ya Alex na yeye pia alikuwa anakula, sio?
Eh.
Kulikuwa na TV labda na mziki labda kwa radio hivi na mna enjoy?
Ilikuwa muziki.
Oh, alikuwa na sabufa pale, eh?
Mm.
Mziki inapiga pole pole. Ilikuwa ni ngoma gani mam?
Ilikuwa tu Kijaluo.
Kijaluo inapiga mdogo mdogo pale, benga ile, eh?
Eh.
Inaleta raha sana. So mshakula mmeshiba, alafu
Hey, ndio akaniambianga anafanya kazi Isiolo.
ndio
Kazi ya contractor.
ndio,
Yeah.
alafu
Si, nikarudi nyumbani.
oh, ukarudi nyumbani.
Yeah.
Hiyo siku kubla haza klama
Ah, hapana bado.
haikufanyika.
Yeah.
Alikulazimisha?
Hapana. Akaniambia tu utanipea siku mwenyewe utakuwa willing.
Ndio nasema jina la Alex ni jina lenye heshima. We ukarudi nyumbani.
Yeah.
Alikupatia kitu weke mfukoni?
Yeah.
Pesa ngapi mam?
Alinipea 1000.
1000. Sasa uko na 1300.
Yeah.
Meeting number 1. Hey, naipenda. Ehe, meeting number 2 mam?
Ilikuwa mwezi wa 8 last year.
Ilikuwa last year.
Nimerudi nyumbani pia ametoka job.
Ehe.
Yeah.
Ukaenda kwake nyumbani pia.
Tulikutania saa tao.
Tao.
Busia town.
Busia Town ilikuwa ni katika boarding, restaurant and lodging ama ilikuwa ni katika restaurant tu ama ni kwa barabara?
Kwa restaurant.
Kwa restaurant pale.
Yeah.
Ilikuwa na maeneo ya kulala ama ilikuwa ni restaurant peke yake?
Ilikuwa na pa kulala.
Okay, so hiyo siku mlikula samaki pia mam?
Chips kuku tu.
Chips na kuku mamangu, si ndio?
Eh.
Alikutumia fare ya kukuja pale?
Eh.
How much?
Alituma 500 juu kutoka kwetu hadi town ni 150.
Akakutumia 500.
Yeah.
Hakutuma 150 cash.
Yeah.
Mkakula chips na kuku mamangu, alafu
Alafu tukaongea, tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani.
mkaongea, mkarudi nyumbani.
Yeah.
Kubla haza klama?
Bado.
Bado. Meeting number 3 mam?
Ilikuwa last year date 25 December.
Ehe, mlikutania wapi?
Kulikuwa kwao.
Kwao nyumbani.
Yeah.
Ukamsalimia mamake tena kama bibi ya Alex.
Eh. Yeah.
Hiyo siku mama aliandaa nini?
Sasa tulikula kuku na chapati.
Kuku kwa chapati, tena wet fry.
Yeah.
Mkafurahia, mlikula nyumbani kwa Alex pale.
Yeah.
Baada ya kula mamangu,
Baada ya kula tukaongea tena. Nikarudi nyumbani.
ukarudi nyumbani.
Yeah.
Kobla haza klama?
Ai, bado aliniambia nitampea siku niko willing.
Napenda kabisa. Alikupatia kitu ya kurudi nyumbani?
Yeah.
Ngapi?
Siku alinipea 700.
700. Meeting number 4.
Tarehe 3 Januari akienda kazi.
Ehe, wapi?
Alikuja huko kwa shosho yake.
Kwa shosho yake. Mkakutania wapi?
Hapo tu kwa shosho yake.
Kwa shosho yake pale.
Yeah.
Shosho yake akamwambia wewe ni nani?
Alimuuliza akasema huyu ni bibi yangu.
Very good. Mkakula kwa shosho yake, mlikula nini?
Tulikula ugali nyama.
Ugali nyama, mkashiba. Baada ya kukula,
Akanisindikiza mpaka kwetu juu ni karibu tu.
alafu
Alafu akaenda job.
alikuachia ngapi hiyo siku?
Aliniachia tu 500 akasema hana pesa.
Very good gentleman. Sofa, shida iko wapi? Manake naona sofa mapenzi yenu ni mapenzi ya kiungwana mama.
Tangu aende tarehe 3 hiyo hajanipigia simu.
Okay.
Na mtext ajibu.
Tangu ile meeting ya mwisho.
Yeah, tangu date 3.
Oh.
Yeah.
Ile siku mlikutana kwa nyanyake?
Yeah.
Hamjaonana tena?
Yeah.
Na simu hashiki?
Juu alirudi Isiolo. Hashiki.
Oh my God. Wacha nimtafute, eh?
Ah.
Shikilia simu yako nimtafute my brother Alex. Oh my God. Oh my God. Na vile haya mapenzi nimeyapenda so far so good. I love it. I love it. I love it. Wacha nimtafute. Amesema namba yake ndio hiyo. Alex. Alex.
Hey,
Vipi bro wangu?
mzuri sana.
You know you are my namesake.
Yes.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Ehe.
Nakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Ehe.
Nasikia jogoo linawika pale kando, eh?
Yes.
Mbona umeshtuka Alex? Eh?
Nimeshtuka kidogo, nimeshtuka kidogo.
Umeshtuka kidogo manake uko katika redio?
Yes.
Usishtuke ndugu yangu, sina ubaya leo. Mimi
Niambie Mwakideu, niambie.
ichio na Dewod baba.
Nimeamka vizuri.
Umeamka vizuri.
Ndio.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio 47.
Aha.
Manake kuna kitu inaitwa chain chain.
Sorry?
Kuna kitu inaitwa sambaza upendo.
Hey.
Chain chain.
Sambaza upendo. Aha.
Sasa kuna mtu amesema sambaza upendo kwa Alex.
Yes. Aha.
Upendo ni shilingi 5,000.
Aha.
Alafu wewe pia unasambaza kwa mtu mwingine.
Aha.
Sasa katika Radio 47 inaendaga hivyo, inakuja kwa Alex, unakula yako 5, alafu unasambaza kwa mwingine, anakula yake 5.
Aha. Eh.
Hivyo namna hiyo my brother.
Eh. Yes.
Sasa wewe utasambaza kwa nani?
Noma.
Noma.
Kidogo tu niko busy kidogo.
Uko busy?
Eh, niko busy kidogo.
Nipe jina tu, jina tu alafu nikuache. Nipe jina tu.
Acha nakupa. Acha nifikirie nakupa.
Nipe tu jina. Alex bwana, wacha hizo somo yangu. Somo yangu. So B C A. Na ameondoka na ameenda jamani. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Linet.
Yes.
Ndo huyo.
Yeah.
Hatari. Mara ya mwisho uliongea naye kwa simu ilikuwa ni lini?
Date 5
Date 5 of
January.
January tarehe 5.
Yeah.
Kuanzia January tarehe 5 ukimpigia simu anasema nini?
Ako busy.
Hashiki.
Ako busy.
Oh, simu ni busy.
Ananiambia ako busy.
Oh, so anashika lakini anasema niko busy.
Yeah.
Vile
Nitakupigia na apigi.
tu ameniambia mimi.
Yeah.
Hivyo tu ndo anasema.
Yeah.
Na anakwambia atakupigia na hapigi.
Yeah.
Hatari, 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 hatari. Mimi naweza kukwambia hapa wazi tu mbele ya Radio 47 kuna shauku, kuna shauku. Roho yake imebadilika. Umeelewa eh?
Yeah.
Roho yake imebadilika kidogo. Maanake kama unampenda mtu, ukimwambia niko busy, uta make sure kwamba umempigia simu baadaye. Umenielewa?
Yeah.
Roho yake kidogo imebadilika mamangu Linet mwalimu, eh?
Sawa tu.
Anza kufikiria fikiria kwengine mama, eh?
Sawa.
Na ndio penzi mita. Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza mam,
Hanipendi.
la pili mpenzi wangu,
Hanitaki.
na la tatu mami,
Ananichukia kabisa.
tena kwa mpigo zaidi. Uko Kajiado hapa?
Yeah.
Na hii ndo namba yako ya simu?
Yeah.
Pale TTC Kajiado?
Yeah.
Nitakutafuta mimi pia naitwa Alex mama, eh?
We. Sawa.
Kwa mpigo.